Siasa zinakuwa bloqué. Siasa za dunia zimekamatiwa, dini za dunia zimekamatika, hakuna kwenye tunaenda. Samueli wa kwanza 8 mstari wa 7.
8.
7 yake inasema nini?
8:7 yake tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
7 yake nasema hivi.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
sikiliza sauti ya watu katika yote wanayokuambia,
sikiliza vitu vyenye watu wako wanakuambia, kwa maana
kwa maana hawakukukataa.
Wewe Samueli hawakukataa ukuwe nabii kwao, hawakukataa ukuwe mfalme kwao, lakini mie Mungu ndio banafanya nini? Banakatala. Juu mie Mungu ndio mwenye nilikutia juu uongoze Israeli. Hawakukuchagua, ni mie Mungu nilifanya nini? Nilikuchagua. Juu Mungu alianza chagua mtoto Samueli wakati alikuwa angali nini? Mdogo sana. Mama yake Ana alikuwa amekosa mimba, lakini akamulilia Mungu usiku na nini na mchana. Akaambia Mungu, siku utanipa tu mtoto baba atakutumikiaka ndani ya nini? Ya hekalu, hata tokaka. Na Mungu akaanza lea ule mtoto, akaanza mchunga mpaka Samueli akafanya nini? Akakomala, akakuwa nabii wa Israeli na mfalme wa Israeli. Israeli ikafika mwatu ikamwambia, hatukutaki. Tunataka na sisi tutembee sawa Filistini. Tunataka tutembee sawa Rome. Tunataka tutembee sawa Amerika. Tunataka tutembee sawa France. Tunataka tutembee sawa Uingereza. Hatutaki tena vyako vya Samueli kutuongoza. Mungu akaambia Samueli, haiko ndio wanafanya nini? Banakatala, lakini haya kabisa.
Inaendelea na kusema Inaendelea na kusema kwa maana hawakukukataa wewe,
Maana hawakukukataa wewe Samueli,
lakini wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao.
Mungu wa mbinguni njoo wamekatala, wakaingiza uhuru.
Inaendelea na kusema kwa namna ya matendo yote
Endelea. Kwa namna ya matendo yoyote
waliyoyatenda tangu siku nilipo waleta toka Misri.
Amen. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hizi ni habari za Mungu kutaka ongoza dunia, wakati Mungu anataka sheria zake ndio ziongoze wanadamu. Akaanza na taifa la Israeli, akaambia wana wa Israeli, mie ndio mfalme wenyu, mie ndio bwana wenyu nitakao waongoza. Waisraeli wakatembea na Mungu usiku na mchana, wanapopigwa vita na Wafilistini, kwa sababu wana Mungu anayekuwa kiongozi anawapigania nini? Vita. Mungu anawapatia ushindi usiku na nini? Na mchana. Sasa walipoangalia mataifa, ndani ya mataifa wanaanza fanya uhuru. Mataifa kunaanza kuwa watawala wanne watatu, wanaanza fanya uhuru wa uchaguzi. Huyu ndiye atakuwa rais, huyu ndiye atakuwa rais. Waisraeli wakasema hapana, Samueli, tangu leo hatufanye nini? Hatukutaki. Tunataka sie peke tuanze kujichagulia mwenye atafanya nini? Atatuongoza. Mungu akaambia Samueli, usishindane, acha wale watu. Samueli hawakukatale weye, mie Mungu ndio wanafanya nini? Wanakataa. Achana na wale watu, lakini mfalme mwenyewe atapata. Ndio wataanza mapigo na shida. Soma ile kitabu yote, msikilizaji na mtazamaji, utasikiliza vile mambo ya Mungu inaendeka. Soma utaelewa. Mungu akawaacha wakapata mfalme. Walipopata mfalme wakaanza pigwa, wakaanza enda utumwani, wakaanza teseka, wakaanza hangaika. Israeli ikapoteza nafasi yao. Sasa Yesu naye akasema, ninaenda mbinguni, lakini sitawaacha ninyi mayatima, nitaacha roho wangu. Ukasoma ile kitabu ya Waefeso 4 mstari wake wa 9, Biblia inasema alipoenda mbinguni mfalme wetu, Bwana na mwongozi wa kanisa. Juu kiongozi wa kanisa ni Yesu, si mwanadamu. Kiongozi wa kanisa haiko mwanadamu. Kiongozi wa kanisa ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mtu anayeliongoza kanisa leo, si mwanadamu. Mwanadamu akijitia nafasi ya Mungu anaanzisha makufuru.
Vraiment.
Mtu mwaseme amen.
Amen.
Mwanadamu akasema mie ndio mimi nakuwa nafasi ya kuongoza kanisa, anaanza makufuru. Anayeongoza kanisa ni Bwana Yesu.
Amen.
Na anaongoza kanisa kupitia uongozi wa Roho Takatifu. Mungu akasema mie ndio nitawaongoza, si mwanadamu atakayewaongoza. Mungu akaacha huduma ngapi? 5. Na zile huduma 5 mwenye anazichaguaka ni Mungu peke yake. Ona leo venye viko mjini, batu wanasema hapana, sie mjini tutaanza fanya vote.
Kweli.
Ziko haziko?
Ziko.
Sie tutaanza fanya uchaguzi.
Mitume walichaguliwa 12, lakini mmoja akaondoka, anaitwa nani? Yuda.
Yuda.
Yuda alipoondoka, mitume wakaomba Mungu, tutaenda ubiri injili namna gani na tuenee? Na Yesu litupeleka na tunaenea. Mungu akawaambia mpige magoti, nitawafunulia mwenyewe ataeneza nombre 10 na ngapi?
Vraiment.
Na mbili.
Mbili.
Wakapiga magoti kabla waende ubiri, wakaomba wakaomba. Kuna wengine wa ndugu walikuwa wanakusanyika na kufata mitume. Roho wa Mungu akawashukia, akawafunulia mwingine frere mwenyewe anaita Matiasi. Roho wa Mungu akasema ule ndiye anakamata nafasi ya nani? Ya Yuda.
Ya Yuda.
Mitume akakufanya vote, mitume akakuchagua, mitume akakusema huyu ndiye atakuwa pastere.
Kweli.
Mimi leo uko nasikia, sisi tunataka mwenye atakuwa pastere ni Frere Mathieu.
Hakuna. Vraiment.
Vile ni vitu ya machukizo.
Kweli.
Mwenye anachaguaka ni Mungu, na kama Mungu amechagua frere, hakuna mwenye anaweza pangulula. Na kama ni mwanadamu atawapeleka kila leo mawazo yake.
Kweli. Amen.
Wanadamu washatosha nafasi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Roho wa Mungu yeye pekee ndiye anachaguaka. Na representant legal wa kanisa mudunia yote mzima ni Roho Takatifu.
Takatifu.
Haiko Papa wa Roma, haiko Reverend Pasteur, haiko Bishop, haiko Branham, haiko Kaku Filipe, haiko Muhammad.
Kweli. Vraiment. Amen. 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 Kweli.
Anayeongoza kanisa mpaka Yesu atarudia ni nani?
Roho Takatifu.
Roho Takatifu. Banadamu bakaanza zitia nafasi ya Roho, wameingiza nini? Makufuru na machafuko.
Amen.
Hapa ndio kwenye vitu vilifanya nini? Viliharibikia. Banadamu bakaanza fanya vote. Mungu anasema mwache niwaongoze. Banadamu anasema hapana, tuko mdemokrasi.
Vraiment.
Kama tunataka mwinjilisti tutanome. Kama tunataka apotre tutanome.
Amen. Kweli.
Kama tunataka nabii, bopeke banadamu banaanza jifanyia unjo nabii wetu.
Kweli.
Vilionekana wapi lakini?
Kweli.
Unjo mtume wetu. Vilionekana wapi? Batu wakaanza jitilia sheria zao, dunia inakufa, vya Mungu vinafanya nini? Vinakufa. Mambo ikaharibika pale, mambo ya demokrasi ikapata nini? Nguvu.
Nguvu.
Bakatoka muroho bakaingia mumwili. Bakaambia mataifa yote yenyewe imejorojesha mu demokrasi. Mwichi zenyu na nyinyi mtakuwa mnachagua banani? Wa presida. Memusambla tunachagua rais, miabo peke ndio banaleta rais.
Vraiment.
Juli utawala ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Bataalamu ya Fransa bakasema tushememene Arome.
Arome.
Ndio kwa maana mtona na mwenye alipita aliendaka wapi? Roma.
Roma.
Na Joe Biden mwenyewe ku grande puissance vile mnajuaka alienda wapi? Roma.
Roma.
Roma kuna kuwaka nini?
Papa.
Bwana asifiwe sana. Kuna kiongozi pale anaitwa Baba Mtakatifu.
Amen. Mtakatifu.
Nipatie andiko kwenye kitabu ya Roman Catholic. Kamata Biblia ya Roman Catholic. Usikilize 13, kamata mafasirio yake pale kitabu cha Ufunuo. Nenda polepole utasikia vile mchanganyiko na mtawala wa dunia mwenye amekamata nafasi ya Yesu leo na wanamuita ni baba ya Kristo yote nini duniani.
Duniani.
Twende kwenye kitabu ya Ufunuo.
13.
Mstari mafasirio yake.
Mafasirio yake nasema hivi.
Kitabu ya Roman Catholic
Roman Catholic nasema hivi.
inasema
Kitabu ya Bikira Maria nasema hivi.
haya kabisa.
Tukio la uharibifu wa Yerusalemu lilianza yapata miaka
Aha, ndiyo. 13 mafasirio yake. Okay, inasema huko kwenye Marko, kamata Ufunuo. Ufunuo 13, Ufunuo 13, Roman Catholic. Sikilize vile mambo ilianzishwa na vile guvernema na serikali ziliingia ndani ya dunia. Wakaanzisha kitu kinaitwa demokrasi, wakatosha kitu kinaitwa teokrasi. Teokrasi ni neno la Mungu, Mungu anataka ongoza watu. Demokrasi ni neno la watu, shetani anataka ongoza watu kwa kupitia wanadamu.
13. Ufunuo mafasiri yake kitabu Katoliki nasema hivi.
Inasema nini?
Wakristo wa utawala waliishi katika utawala wa Roma.
Aha. Ndiyo, 13 mafasirio inasema shetani anapima kukawisha ushindi wa Kristo, akionyesha watu kama si Kristo ndiye Bwana wa nini? Wa uzima wao. Kama watu wanataka kuishi, anasema shetani ni lazima wajitolee mtu na nini? Na dhamiri kwa Bwana mwingine.
Kisiasa. Nenda madukani utafute kitabu ya Roman Catholic, banaandika Verbum, ilitafsiriwa na askofu mkubwa anaitwa Kataliko. Anaitwa Kataliko, ni askofu mkubwa aliyekuwa anasimamia nchi ya demokrasia ya Kongo. Aliandika kitabu kile na akatoa maneno mazuri sana, mwanzo na uanzilishi wa dini na upotevu ya vile hii dini imepoteza watu. Kamata ile kitabu Ufunuo, Verbum, kitabu ya Roman Katolika 13, utashuka pale edition ya Kataliko, utapata maneno. Shetani mwenyewe kunazungumza kama Yesu anakawia kurudia, shetani anasema anapenda kawisha ushindi wa nani? Wa Kristo. Anapenda kuonyesha watu kama si Kristo ndiye Bwana wa nini? Wa uzima. Kama watu wanapenda kuisha, asema nani? Shetani.
Shetani.
Ni lazima wajitolee mtu na nini? Na dhamiri kwa Bwana mwingine aliye mfalme wa nini?
Mzamiri mwingine Waroma
Wa Roma. Ndio Wafaransa wanasema tusheme mene a Rome. Rome kuko nani?
Arome
Kuko mtu wanaita Baba Mtakatifu. Yesu akasema msimuite mtu baba, lakini wanadamu akasema hatutaki vyako, sie tutaita mtu vikikuluma ufanye nini?
Mtakatifu Baba duniani ushuke
Lakini lengo na shabaha ya Yesu ni nini? Yesu akasema na kaambia serikali ya mbingu, tushuke tuwachafulie nini? Lugha na usemi, wasipate kufanya nini? Kusikilizana. Kazi yetu mahali hapa kufundisha ni kuchanganyisha nini? Lugha. Hatutapomola sehemu ya dini, hatutapomola katedrali, hatutapomola msikiti, hatutapomola sepake, lakini tutawachanganyishia nini? Lugha. Tutahubiri ukweli, tutahubiri Injili mpaka wachanganyikiwe nini? Lugha na usemi, hawatasikilizana. Yesu anasema mtu hawezi changa mai na nini? Na mafuta, hawezi changamana pamoja. Ndio kwa maana tutaita ndugu zetu wa Protestanti, wale walioanza kiroho siku ya Pentekoste, wanasita ni wa Pentekoste, watoke wakuwe waabudu Mungu wa nini? Wa kweli. Yesu anasema waabudu halisi ni wale wataabudu Baba katika roho na nini? Na kweli.
na kweli.
Kamata kitabu ya Yohane 17:17 yake, wale watakaoabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Na 17 yake.
17 17 17 yake nasema hivi: watakase kwa ile kweli,
Haya kabisa. Yesu anasema utakase batu yako mudunia kwa ile kweli,
neno lako ni kweli.
kwa sababu neno lako ndio nini?
Kweli.
Kama tunahubiri na kuwafundisha neno la Mungu ni kwa sababu mutakasike. Mulishakachafuka na hii maabudio mabaya, mulishakachafuka na hii maabudio ya masanamu. Mumefundishwa kwamba Mungu ni watatu, mumefundishwa ubatizo ni kwa majina matatu, lakini tunahubiri Mungu mmoja aliumba mbingu na nini na dunia, na jina lake ni nani?
Na
Ni Yesu.
Yesu Kristo,
Tunabatiza watu kwa jina la nani? La Yesu.
la Yesu
Ukisoma Matendo ya Mitume 18 mstari wake ni wa 1, Biblia inasema wakati Apolo alipokuwa akitembea akihubiri Injili, akakutana wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, wakamwambia tuko wafrere sie wote, tuko wasere sie wote. Paulo akataka ajue kitambulisho ni nini. Juu kitambulisho kiko cha kuonesha kama hawa ni wafrere de Jésus, hawa ni wandugu ya Yesu, hawa ni wadada ya Yesu. Paulo akawauliza, mlipokea Roho wakati mliamini? Wakaambia Paulo, hapana, hatukupokea nini? Roho. Akamwambia, mlibatiziwa kwa ubatizo gani? Wakamwambia, no, tulikuwa batize kwa ubatizo wa nani? Wa Yohane. Oh, Paulo akamwambia, hapana ndugu zangu, Yohane alibatizwa ubatizo wa nini? Wa toba. Akaambia watu wasubiri yeye atakayekuja nyuma yake. Na Yohane anasema, mimi nimewabatiza kwa maji, lakini kuna mwingine aliye nyuma yangu, sistahili hata kufungua kamba za nini? Za viatu yake.
za viatu
Mwenye alikuwa nyuma ya Yohane ni nani?
Yesu Kristo,
Yesu. Waliposikia maneno yale, wakaamuru wakabatizwa kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
La Yesu. Soma Biblia ya Français, Actes des Apôtres 19, Biblia inasema et il fut rebaptisé. Donc wakabatiziwa mara ya ngapi? Ya pili. Kama umebatiziwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho, haujabatiziwa. Ile si ubatizo.
Vraiment kweli
Ubatizo iondoe dhambi, iletaye uzima, ifikisha watu mbinguni, ni Ya Mungu.
Ya Mungu,
Njo mtume Yohana anawaambia munaacha sheria ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu,
Munafundisha amri ziliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu.
za watu.
Amen, amen. Watu wakaacha mambo ya Mungu, watu wakaacha mapokeo ya Mungu, wakaanzisha ibada bandia mpaka mafundisho ya dini, umoja wa madini ikaanzisha kitu.
Amen.
Wakaanzisha kitu kimoja kenye kimechukiza dunia, lakini kitu hiki nitakisemea siku ya kwanza ya juma muda ikakue. Amen, amen.
Vraiment.
Kwa sababu ni kitu kirefu sana na inabidi watu wakisikie.
Amen.
Bakaanzisha masikukuu mbalimbali, bakaanzisha makarama mbalimbali, sikukuu zikaingizwa ndani ya nini? Ya madini.
Madini.
Kamata Amosi 5 mstari wake wa 21. Sikiliza vile machafuko iliingia ndani ya dunia. Bakaanzisha sikukuu ya le 25 Desembre, bakasema ni kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Le 25 Desemba wakasema ni kuzaliwa kwa Yesu.
5
5:21 Amos.
21 inasema hivi, anasema hivi, ninachukia,
Mungu anasema haya kabisa. Mungu anasema hizi sikukuu zenyewe mlishipangia na mkashipatia nyie watu wa madhehebu na watu wa dunia.
ninachukia,
Mungu anasema ninazichukia,
ninadharau karamu zenu,
ninadharau zile makaramu zenyewe mnafanyaka.
wala sitafurahi kwa makutano yenu ya dini.
Mungu anasema hata mkutanane hivi kwa kuongea hivi tu ni vitu vya nini? Vya dini. Mie Mungu sitafanya nini? Sitafurahia. Shughuli yenye viko vinafanyika hapa ni maongozo, ni maneno, ni masimulio ya kukuya leta shetani aabudiwe ndani ya watoto ya nani? Ya Mungu. Mungu anasema ninachukia, ninafanya nini? Ninadharau, wala makutano yenu ya dini sitafanya nini? Sitaisi hata muimbe. Wameanzisha sikukuu ya le 25 Desembre, banadanganya watu ni kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Wapi ndani ya Biblia? Ukatosha andiko wapi? Pasta moya, nimesema hivi, aitoe andiko moya ambayo inaonyesha kwamba Yesu amezaliwa le 25 Desembre. Pasta akatoa ile andiko, nitampongeza kwa alama 70. Nitampongeza na nitaacha kuhubiri injili hii. Pasta akatoa ile andiko na pasta akakosa ile andiko, ni kusema iko nafundisha watu imani ya nini? Ya uongo.
Ya uongo.
Atubu narudi kwenye imani ya kweli.
Kweli.
Pastor akafundisha watu na kuambia Yesu amezaliwa tarehe ya le 25 Disemba. Akitoa andiko ile, nimesema nitampongeza mimi, ninafundisha kwa alama 70, na mimi nitaacha injili hii kuihubiri, nitaambatana na yeye. Naye akikosa andiko, wewe umuulize pastor wako, mshirika, uliza pastor, uliza revera, uliza askofu. Hii sherehe tunayosherekea ya le 25 Desemba, tumetangazia umma ya wanadamu kwamba Yesu amezaliwa, tumeitoa wapi? Pastor, nipe andiko.
Inasema hivi mwalimu,
Pastor, nipe andiko. Aya akaikosa, ni kusema anafundisha imani ya nini? Ya uongo.
ya uongo.
Arudi kwenye imani ya kweli.
Vraiment.
Endelea bien.
Kitabu Yeremia 52 3 na 1 yake nasema hivi, hata ikakuwa katika mwaka wa inaendelea na kusema hivi, hata ikakuwa katika mwaka wa hawa wote
Yeremia aya ya 31 inasema haya kabisa. Aha. Hata ilipokuwa katika mwaka wa 37
37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Yoyakimu mfalme wa Yuda, ndiyo ilikuwa katika mwezi wa 12
siku ya 25
siku ya 25 le 25 Desembre ya mwezi ule, Evili Merodaki
ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli,
aliyekuwa mfalme wa nini? Wa Babeli. Oro tunasema mwanzo ya machafuko yote duniani ni nini? Ni Babeli.
Babeli
Hapa ndipo hii date ikatoka. Sherehe hii ilitoka hapa. Hapa kwenye Babeli kulizaliwa mtoto wanaita Tamuzi.
vraiment
Huyu Tamuzi alizaliwa date ya 24 mwezi wa 12 usiku kuamkia tarehe 20 na ngapi? Na 5.
na tano
Wanamuita Tamuzi. Ndiye mtoto mtangalia wa Roman Katolika wamemtia kwenye picha ya Bikira Maria, wamesema ndiye Yesu, ndiye mtoto alizaliwa hapa Babiloni katika tarehe hii, wakaanza sherekea hii tarehe.
vraiment Amen.
Alikuwa ni Mungu aliyeabudia. Nitakupatia maabudio yake siku zinakuja, ukaendelea fuata hii shene ya wanafunzi wa Yesu, utasikiliza kwenye mambo ilitoka. Amen, amen. Rudia pale kwenye Amosi, utasikia kwenye mambo ilitoka na maabudio.
Amen.
Tamuzi akaanza abudiwa Babiloni. Roma ilipoingia ikaleta ile maabudio yote, ikaingiza ulimwengu wa roho. Leo dini zote nasema, iwe ya Waprotestant, iwe ya Wabranhamist, iwe ya Wakimbanguiste, wote wanaanza sherekea date ya le 25 Desembre.
5:21 Desembre.
Mungu anasema hata mpige nzenze, mpige vitari, muabudu, mseme namna gani, mie Mungu sifanye nini? Sisikii. Endelea.
Inasema hivi, Amosi 5:21 nasema hivi: ninachukia,
Haya kabisa. Ndio. Mungu anasema zile sikukuu mlizipatiaka ninachukia,
ninadharau karamu zenu, wala sitafurahi kwa makutano yenu ya dini.
ninadharau karamu zenu. Hata kama mnaweza kutana na shudini ile siku zinafanya nini? Zinakutananaka. Amezaliwa Mwokozi Yesu, bakupiga nzenze, bakupiga chakula, bakupiga vitari, ile yote Mungu anasema hata mkutanane na mtoe nini? Sadaka. Mie Mungu sitafanya nini? Sitazikubali. Ni machafuko na ni machukizo.
Inaendelea na kusema hivi,
Sasa swali naulizaka, nenda ukamuulize mtumishi wako, hii sherehe na hii tate ambayo tumedanganya watu kwamba Yesu amezaliwa, tumeitoa wapi? Pasta akaikosa. Uko unajua kwamba walipata wakati walifanya makubaliano.
Kweli.
Sasa walifanya makubaliano, kiongozi akawaambia kwa sababu ukakula vya imbwa utayarishe kupiga nini?
Mbio.
Kama upige mbio na kamatika. Sasa walikamatana hapa, banakwambiaka tulifanya tu makubaliano, tukafanya tu convention.
Vraiment.
Si ndio maana utaangalia kwenye dini zao wameandika kitu kinaitwa ECC.
Sese.
ECC iko Ecole Conventionnelle Catholique.
Conventionnelle Catholique.
Sasa wakisha kubaliana ile makonvention, banaanza leta ile masherehe za masanamu, zile masherehe za kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Banakubaliana hapa, ndio nakuta banabitia kwa jina la nani? La Yesu. Pastor akakuya representant legal ametoka Vatican, anakusanya bapastere, bainjilisti na walimu, anawaambia mnaona, tunapasha kamata siku ya kuambia watu kama Yesu alifanyaka nini, alizaliwaka, na tuko tunaisherekea.
Alizaliwaka
Bameitoa wapi?
wapi? Inaendelea na kusema hivi, ndiyo hata mkinitolea sadaka zenu za kuteketezwa.
Endelea. Aha. Hata kama ndani ya ile siku ya masikukuu mnaweza nitolea sadaka juu ile siku wanaleta mang'ombe, mambuzi, vikwembe, kila kitu. Mungu anasema hata kama mnapoleta zile sadaka, mie Mungu sitafanya nini? Sitazikubali. Haya, ndiyo kabisa.
Inaendelea na kusema hivi, hata mkinitolea sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu za unga, sitazipokea wala sitaangalia sadaka za salama za nyama zenu.
Hata mtoe sadaka za kuteketeza na dhabihu zenu za unga, Mungu anasema sitazisikia wala sitaangalia sadaka za salama za wanyama zenu. Onesheni kwangu kelele za nyimbo zenu.
Inaendelea vraiment
Mungu anasema hata nyimbo zenyewe mnaimbaka ile siku, mnapamba madini, mnapamba makanisa, mnapamba kila kitu. Mungu anasema zile sadaka na nyimbo sitafanya nini? Sitazisikiliza, basi zinatolewa chini ya nini? Ya sanamu.
ya sanamu,
Ile ibada inafanyikaka le 25 Desembre ni ibada ya nini? Ya sanamu.
ya sanamu
Haiko ibada ya Mungu. Utakuwa na Mungu gani mwenye uko anasema wa kuzaliwa kila mwaka? Wa kuzaliwa kila mwaka. Alishakuwa pepe wa kuzaliwa kila mwaka. Biblia inasema wakati watu watakuja, watakuja na majina ya nini?
ya makufuru,
Ya makufuru. Watakuja na mafundisho ya nini? Ya makufuru, ya uongo.
ya uongo.
Wakaanzisha masherehe, wakaleta Pasaka ya mwezi ya 4 ya kila mwaka. Wanaambia watu hii ndio Pasaka ya Ukristo. Lakini tazama vizuri, Pasaka ya wana wa Israeli, Pasaka ya Wayahudi ilikuwa inafanyika mwezi wa kwanza tarehe 10 na ngapi? 14 ya mwezi wa kwanza. Na wanapokula ile Pasaka wanaikula jioni, Magharibi. Lakini ile yote ilikuwa inamaanisha Yesu, kwa sababu walikuwa nakula hii Pasaka na mboga uchungu, banazikula bamevaa sentire viunoni na miguu yao imevala nini?
Amen. Kweli.
Viato. Ile ilikuwa inamaanisha uharaka wa Injili, wakati Yesu atafanya nini? Atarudia. Sasa Biblia inasema Pasaka yetu amekwisha kufanya nini? Kutolewa. Hatutakula tena karamu kama ile chachu ya zamani, lakini tuna Pasaka wetu ambaye ni nani? Ni Yesu. Sema amen. Hizi zenye ziko ni masikukuu zenye Baroma walikuwa wanafanya.
Amen.
Pasaka yenye iko ya Waroma leo ilikuwaka ni ya mfalme mmoja wa Waroma, balikuwaka wanamtukuza na kumwabudu wakati inafika hii mwezi ya 4. Amen, amen. Balikuwa wanamuita Pascal.
Amen.
Bwana pesa sana. Sio mwenye walikuwa wanatukuza ndani ya ile mwezi.
Amen.
Kwa sababu Waroma walipobadilisha historia ya dunia, wakabadilisha siku, bakazitia kwa majina la miungu. Hata miezi bakazitia kwa majina la miungu. Njoo mtasikia tuna mwezi ya Augusto, Augusto ni mtu.
Kweli.
Tuna mwezi ya Januari, Januari ni mtu.
Kweli.
Siku hata miezi zikabadilishwa. Tuna siku ya Lendi ni ya Mungu mwezi. Tuna siku ya Mardi ni ya Mungu. Tuna siku ya Mercredi ni ya Mungu. Tuna siku ya Jeudi ni ya Mungu Jupiter. Tuna siku ya Vendredi ni ya miungu Venus.
Halisi.
Tuna siku ya Samedi ni ya miungu Saturne, mpaka tunafika Dimanche.
Amen.
Amen, amen. Siku ya jua.
Amen. Kweli.
Walipanga siku zao, kila mtu mwenye atakuya mkalendari yao na tembelee kalendari yao, akisema anaabudu Lendi, Yesu anasema mnaabudu ambacho hamfanye nini?
Hamjue.
Dunia ikakufa na ikaharibika. Bakaingiza masikukuu zabo, bakaingiza mipango yabo, bakaingiza mafundisho ya uongo, mpaka sasa dunia yote inafanya nini? Inaisha. Ni kusema Babeli ya roho yenyewe imeingia leo ni umoja ya nini? Ya madini. Na hii umoja ya madini imeanzisha mfumo ya kufundisha mafundisho ya nini? Ya uongo. Mpaka wanaleta mashina za makufuru ndani ya kanisa. Mungu alikuwa anataka cinq ministères, huduma tano: mchungaji, mwalimu, mtume, nabii, mwinjilisti. Full stop. Njoo huduma zile zinaweza ongoza nini? Kanisa.
Kanisa.
Na hizi huduma zikakuwa Roho wa Mungu yeye pekee ndio atazifunua. Hapana mtu. Mtu atasema Frere Baraka anakuwa mchungaji.
Amen.
Hapana.
Amen.
Ni Mungu yeye pekee alifaa afanye nini? Azirishe na funue, juu mkaongozewa na Mungu mtafika salama.
Kweli.
Wanadamu akiongoza hamtafanya nini? Hamutafika.
Hamutafika.
Israeli kaambia Samueli, tunataka na sisi tuanze tembea sawa vile nini? Mataifa. Mungu atupatie wetu mfalme.
Kweli.
Demokrasia ikafanya nini? Ikaanza.
Ikaanza.
Mpaka ndani ya dunia demokrasia imeingia, lakini ni ya uongo.
Kweli.
Nenda kitabu ya Maombolezo 5, anza mstari wake wa kwanza. Sikiliza vile vitu vimekuwa. Banatuambia kwamba demokrasia ni uhuru wa kujitawala, lakini sio uhuru, ni shetani kutawala dunia. Kama ni uhuru, kwa nini hawatuache tujitawale wenyewe? Bako natukazia vaccine, banatukazia vaccine, banatukazia vaccine, banatukazia corona. Hakuna kitu kenye kiko. Kama ni uhuru, sisi tumesema mtuache, tutaomba Mungu na corona itapita. Lakini hawataki, wanaonesha dunia kwamba haijitawale. Sasa kitabu ya Maombolezo 5 mstari wa kwanza inasema, Baba, tumeangalia tumeteseka sana, wazazi wetu wameteseka sana, vitu ulivyotupatia hatuvitumie tena, mali ulizotupatia wajirani ndio wanazitumia. Tukiangalia Kongo yetu saizi, majirani ndio wanatumia mali. UN maarifa, UN ndio wanaanza kula mali ya Wakongomani. Wakongomani wanateseka. Parke inadhibitiwa na wao, lake inadhibitiwa na wao, anga inadhibitiwa na wao, maji Mexico ndio inaidhibiti. Mpaka mai yetu tunaanza nunua kwa pesa mashi, lakini wanatuambia mko ndani ya uhuru. Ni uhuru gani? Mpaka neno la Mungu wanadamu wanaanza liushisha sakalanga. Mtu akitaka kukuombea anakuambia kuna maombi ya dola fulani na kuna maombi ya dola fulani. Kwa kusikiliza neno la Mungu watu wanaanza lipa.
100 dollars na 150.
Kunakuja watu wanakwambia maombi ya leo, kama kuna watu wa sandolari wakuje, Kama kuna wadesa wakuje, kama kuna wasaa wakuje.
Na wadesa. Na ya
Yaani mambo inaanza usiwa. Watoto wa Mungu, nini natupeleka hapa? Ni Babeli ya roho imeingia, yenye tumewaza ni mambo ya Mungu, lakini Biblia inasema mwanzo ya machafuko yote ni Babeli.
Maombolezo ngapi?
5. Mstari wake wa kwanza
5. Moja yake nasema hivi: Ee Bwana,
inasema, Bwana, tuko tunakulilia,
kumbuka yaliyotupata,
angalia venye viko vinatupata mwinchi ya Kongo.
tazama na kuona aibu yetu.
Angalia aibu ya Kongo, nchi tajiri, lakini bakongomani wenyewe mateso biko wanapitia haina mfarishi.
Urithi wetu
Mali zetu litupaka baba
umegeuka kuwa mali ya wageni.
Mpaka waangalie utajiri na richesse yenye kwa nchi ya Kongo, dhahabu, minerais, fertilité ya udongo, kila kitu, siwe coltan, siwe diamant, siwe oro. Mali zetu zimegeuka kuwa mali za nini?
Za wageni.
Hapa Kongo kuna serikali za dunia, UN, Umoja wa Mataifa iko Kongo. Mpaka rais anasema MONUSCO ingie, Marekani majeshi ingie, serikali za Ufaransa zipo, serikali za Kenya zipo, lakini kuondoa tu ADF nani? Batoto ya Mungu, jeshi za mataifa zote ziingie, haiko hata Mkongo mzima, mu province moja.
Vraiment.
Kutosha adui kama ADF ilishakuwa ni shida, ni matatizo. Viongozi, fungua akili.
Inaendelea na kusema, nyumba zetu, mali.
Haya kabisa, nyumba zetu